Stori mpaka sasa hivi ni kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club ambao wanaenda kuupiga siku ya kesho pale kwa Mkapa, ukiwa ni mchezo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh, ambapo mchezo wa kwanza tulipata kuushuhudia ukipigwa kule Uarabuni Sudani. Right now unapigwa hapa hapa Bongo kesho saa 10 kamili za jioni, kutakuwa kuna kibarua kizito. Basi nipo na story kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Amesema nini, amefanya nini na kuna mbinu ambazo amezitumia kwa ajili ya kuweza kuwamaliza Al Merrikh kesho kwa Mkapa. Ni mbinu gani hizo ama ni kitu gani ambacho kocha huyo ameweza kukifanya? Basi story kamili ni kwamba kocha wa Simba Didier Gomes amesema kuwa mchezo wao wa marudiano na Al Merrikh kuna haja ya kubadili kila kitu ndani ya uwanja ili kuweka mazingira bora ya kuweza kupata pointi tatu. Gomes amesema maandalizi ambayo anayofanya yana utofauti kwani hata wachezaji ambao walitumika kwenye mchezo wa kwanza wanatakiwa kuongezewa nguvu ya wachezaji wengine ambao walikuwa nje ya uwanja kwa kuwa waliona udhaifu wa Al Merrikh kwa uzuri zaidi. Gomes amesema kuna mbinu mbadala ambazo zinatakiwa kutumika ndani ya uwanja kwa sababu wachezaji wa Al Merrikh wana nguvu kubwa na kasi, hivyo wachezaji wake watatakiwa kuanza mashambulizi kuanzia nyuma na kwenda mbele huku akiwa na nidhamu kubwa ya ukabaji. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu ndio utarahisisha kazi yetu ya kwenda kucheza kwenye hatua inayofuata. Al Merrikh kila mmoja aliwaona namna ambavyo anacheza kwa kasi na nguvu kubwa. Timu yangu inatakiwa itambue hilo. Bahati kwamba kila mmoja anatambua umuhimu wa kupata pointi tatu kwenye mchezo huo. Tutaongeza nguvu ya kucheza kuanza nyuma kwenda mbele na bila shaka tutafanikiwa. Hayo aliyasema Didier Gomes. Simba waliotoka suluhu kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Al Merrikh na Jumanne ya siku ya kesho watakutana tena kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo utachezwa bila ya uwepo wa mashabiki kutokana na shirikisho la soka Afrika CAF kutoa zuio hilo. Kwenye mchezo wao uliopita makundi dhidi ya Al Ahly waliweza kushinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Luis Jose Miquissone. Mashabiki walipata fursa ya kuona mchezo huo na kuipa sapoti timu hiyo ambayo inaongoza kundi A ikiwa na pointi 3. Lakini kwa sasa hivi hawatoweza tena kushuhudia mchezo wa siku ya kesho, watashuhudia tu kunako runinga zao. Hakuna shabiki hata mmoja ambaye ataingia uwanjani zaidi ya benchi la ufundi na baadhi ya watu ambao ni viongozi basi ndo wanaweza kuwa hapo, lakini kwa mashabiki hawaruhusiwi kwa namna moja ama nyingine. Endelea kuifuatilia Dream Online TV.
Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merrikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndiyo maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merrikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merrikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF. Maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merreikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria, Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya simba, kuua kimya kimya yule mnyama simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakwenda na slogan ya Silent Killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo ingie. Simba Silent Killers, wanaua kimya kimya, wanao uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupushi hiyo ili waingie wachezaji kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake.